Naomba niwakaribisheni nyumbani Salasala, mimi na mke wangu na watoto na wajukuu. Naomba niwashukuru sana na niwapongeze kwa kukubali kuacha shughuli zenu siku hii ya leo na kuja kuitikia wito wangu. Kwa kuwa tujaonana tangu Christmas na mwaka mpya, naomba niwatakieni heri ya mwaka mpya na pia heri ya Christmas. Nimewaiteni kwa madhumuni mawili. Moja, wakati nikiwa Dodoma nilikuwa na mkutano wa vyama visivyokuwa na wabunge. Kwa hiyo tulihudhuria vyama kama 13 na tukatoa maoni yetu kuhusu mambo mbalimbali yanayotusibu. Lakini vyama vya upinzani vilipokaa kutana Zanzibar, walitamka kwamba Augustino Lyatonga Mrema, kwanza wananishangaa, nimezeeka, nimechoka, badala ya kukaa na wajukuu nimeamua kujikita kwenye siasa. Kwa hiyo wakatoa wito kwangu kwamba niachane na kazi ya siasa, nilee wajukuu. Kwa hiyo moja ambalo nilitaka kuwaambia hao wanasiasa wenzangu, mimi naishi vizuri na wajukuu wangu, naishi vizuri na watoto wangu, naishi vizuri na wake za mwana wangu. Kwa hiyo tukaamua siku ya leo tuite marafiki na tusherehekee siku ya Christmas na mwaka mpya. Hilo la kwanza walisema. Kwa hiyo swala la kusema kwamba Mrema niache siasa kwa sababu nimezeeka ili nitunze wajukuu zangu, nataka kuhakikishia kwamba wajukuu zangu wanakaa vizuri, wako sawasawa na wananiwezesha kufanya kazi yangu ya siasa na wao kuendelea na maisha yao. La pili, wapinzani wenzangu Zanzibar wakasema Mrema amepewa rushwa, amepewa shilingi milioni 1. Kajiulize ya Rabbi, mimi naweza nikahongwa shilingi milioni 1 eti nitoke Dar es Salaam niende Dodoma niache mke wangu na watoto na wajukuu? Kweli mimi ni mtu wa kuhonga shilingi milioni 1? Nimefanya kazi ngapi za serikali? Waziri wa mambo ya ndani, waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, naibu waziri mkuu, nimekuwa mbunge Moshi vijijini, Temeke, Vunjo, na nimefanya kazi yangu kwa uadilifu mkubwa. Sina shilingi milioni 1. Ni mtu wa kuhongwa mimi napotoa maoni yangu, kama nilivyokagua ile reli ya kati, ile standard gauge, nikakuwa nilipewa pesa, nimehongwa milioni 1. Kwa hiyo mimi imenitisha sana hawa wapinzani wenzangu wanavyoendesha siasa zao za uzushi na za uongo na kufedhehesha watu na kusema Mrema tunamjua, yeye ni CCM, ni kibaraka wa CCM, ni pandikizi la CCM. Nikashangaa kwa nini wananiandama. Nina alama gani inayonifanya nionekane mimi ni CCM? Yaani sina haki ya kutoa maoni yangu, kila nikifanya natumiwa na CCM. Kwa hiyo na mimi nataka kuwaambia wapinzani, mnavyofanya si sahihi.
Sasa hivi imeenda mahakamani, sawa, lakini naomba mahakama sio mwarobaini wa kila tatizo. Lazima wapinzani muwe na nia njema, muwe na uzalendo, tusije tukafanana kama Kenya. Kenya ni wapinzani akina Odinga walikuwa na matatizo ya uchaguzi, wakaenda mahakamani wakashinda, uchaguzi ukarudiwa, wakashindwa, lakini wakakataa kutambua ule uchaguzi, yale matokeo, wakaamua kwenda kwenye kiwanja cha mpira kujiapisha. Huo ni uchochezi, hizo ni vurugu, na karibu Kenya ingie katika msukosuko mkubwa sana, kama sio busara za Rais Uhuru. Wakakubali kupatana, wakakubali meza mazungumzo. Swali la kuuliza, na sisi Tanzania tusifikishane huku, lazima tuitetee na tuilee amani yetu. Sasa hawa wapinzani wenzangu, nataka niseme jambo moja, ingawa wananizodoa, wananizogoma sana, lakini wajue mwaka 95 mimi ndo nilipata kura 1,800,000. Baada ya kupata kura zile nilishindwa uchaguzi, lakini nilikubali matokeo, sikutaka vurugu. 96 kukawa na uchaguzi wa mbunge wa Temeke, nikagombea nikashinda, lakini aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Frederick Sumaye alinikamata, kanipeleka mahakamani, akanisingizia nimemtukana rais aliyekuwa Rais Benjamin Mkapa. Mimi sio mwenda wazimu kumtukana rais wa nchi, lakini ili kunivunja nguvu. Na nataka niliseme hili kwa sababu wao wanasema sasa hivi hakuna utawala wa sheria, hakuna haki za binadamu, hakuna demokrasia. Naomba Watanzania wamuulize Frederick Sumaye aliyekuwa waziri mkuu na aliyekuwa Zanzibar, kuungana na wenzake kwamba mimi ni CCM, kibaraka wa CCM, pandikizi la CCM, nimehongwa shilingi milioni 1 kwenda Dodoma, kwamba nikae nikitunza wajukuu, niwaachie hii kazi ya upinzani wao. Je, wakati huo anaamua kunikamata, kunipeleka mahakamani mwaka 96 na kufungua kesi namba 2 ya mwaka 1996 kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa kesi ya bandia, kwa kesi ya uzushi, kesi isiyokuwa na mashiko, ili kuvunja nguvu zangu za kisiasa. Baada ya kuwashinda huko Temeke, wakaona ni afadhali lawama kuliko fedheha, wakanipeleka mahakamani. Lakini polisi walivyokuja kutoa ushahidi wakasema Mrema hakumtukana rais wala kusema maneno hayo mnayosema. Huyu Frederick Sumaye anayetetea, anajifanya mtetezi wa haki za binadamu akiwa waziri mkuu. Nikashinda. Walipoona nimeshinda wakasema hapana, tusikubali, afadhali lawama tena kuliko fedheha. Nikapelekwa mahakama kuu, mpaka mahakama ya rufani.
Nilishtakiwa kwamba nili table false documents, nyaraka bandia kwenye kamati teule ya bunge. Kwa hiyo kilichojitokeza ni kwamba kwa sheria za bunge ukitaka kwenda kutoa ushahidi kwa nyaraka zilizotolewa kwenye kamati teule ya bunge alizopewa mbunge kama kinga, ila zishtakiwe, ni lazima upate kibali cha spika. Lakini muulizeni Frederick Sumaye, Spika Msekwa akiwa mtu mwema, mtu mweledi, alijua tayari ile kamati ya bunge imenipa cheti, imenipa certificate inayonilinda nisishtakiwe. Kwa hiyo akakataa kuandika hiyo barua. Lakini waziri mkuu Frederick Sumaye akiwa kiongozi wa shughuli za serikali bungeni aliamuru nipe watu waende mahakama ya rufani bila kibali cha spika kwenda kutoa ushahidi, kutolea zile nyaraka nilizotoa kwenye kamati teule ya bunge. Wale majaji watatu wa mahakama ya rufani wakasema haiwezekani, nyie wa bunge aliyewaleta kuja kutoa ushahidi dhidi ya MREMA, dhidi ya ushahidi wake ni nani? Kwa hiyo mahakama ya rufani ikafuta ile kesi kutokana na watu kwenda mahakamani kwenda kutoa ushahidi kwa nyaraka zilizotolewa kwenye kamati ya bunge kinyume na sheria. Kwa hiyo kesi ile ikafutwa. Sasa naomba nimuulize, hiyo demokrasia anayodai ni tofauti na ile alikuwa ananinyima mimi mwaka 90? Nimeteseka tangu 96, 97, 98, 99, kiguu na njia mahakamani. Hiyo demokrasia anayohamasisha wenzake wamuunge mkono. Mimi nakumbuka kwamba unaambiwa unapokwenda altareni always nenda na mikono mizuri isiyokuwa na madoa, isiyokuwa na damu. Huwezi kwenda altareni kwenda kuomba msamaha Mwenyezi Mungu au kutafuta haki wakati mikono yako inanuka damu. Hicho anachodai yeye na kile alichokuwa alichoninyima ni kitu gani? Kwa nini aliamua kunitesa? Tena ndiye alinivunja nguvu zangu. Mimi nilikuwa mpinzani mzuri sana, mwenye heshima, mwenye adabu, anayejua madaraka ya haki za rais, haki za bunge, haki za serikali. Sasa nimekaa serikalini miaka yote, lakini kwa kuniogopa, kwa kuona huyu mpinzani ni matata, ni afadhali tumwanzishie kesi, tumfunge kwa nguvu. Ndicho kilichotokea. Kwa hiyo unavyomuona anajidai kwamba anatafuta haki, watu wamuulize, wewe hiyo haki unayodai tofauti na haki ya MREMA ni ipi? Mbona MREMA mlimtesa? Mbona mlimuua kisiasa baada ya nyinyi kushindwa huko Temeke? Ndio sababu nasema hii nchi ni yetu, tusivuruge nchi hii, tusijifanye wajanja, kwa sababu hata huko mahakamani tunakokwenda majaji wanatujua. Kwani aliyenisaidia nisifungwe kwenye ile kesi ya kwamba nimemtukana rais ni majaji, baada ya kuona ule ushahidi kwamba MREMA anaonewa, aliyenifanya nisifungwe baada ya kuambiwa nimetoa nyaraka bandia Ni majaji wa mahakama ya rufaa. Kwa hiyo nataka hilo niliseme, Watanzania wajue kwamba hawa watu wanapiga kelele sana, lakini si wa kweli kwenye dhamira zao. Waseme wao walivyokuwa wananizushia kesi za uongo za uzushi na wakawa wanashindwa. Walikuwa wanatafuta kuna kitu gani walichokuwa wanapigania? Wangesema hata wanapigania na ufisadi, MREMA ni fisadi au amekula rushwa au amefanya hivi, ningeelewa. Lakini walinijua sina doa, lakini kwa kuwa ni mwanasiasa hodari, mwanasiasa mashuhuri, tukimwachia sisi tutachukuaje nchi? Kwa hiyo nilitaka nimalizie kwa kutakia Watanzania heri ya Christmas tena, heri ya mwaka mpya. Naomba nimtakie rais wetu Dr. Magufuli kila laheri, asiterereke, asiogope. Kazi anayofanya ni kubwa sana na hawatamuacha, watamtikisa sana, lakini kwa kuwa kazi yake ni ya Mungu, ni takatifu na kuwasaidia Watanzania, atashinda tu. Na sisi tuendelee kumweka mbele ya mikono ya Mwenyezi Mungu, tuendelee kumwombea aendelee na mapambano yake. Ni magumu, lakini hatimaye atashinda. Aliyenipa nguvu, aliyenipa moyo wa kuendelea na hii siasa ni kutokana na uadilifu na uweledi wa Rais John Pombe Magufuli. Nilivyo ni mtu mwema sana, na mimi nitaendelea kusema. Najua watu wengine wanafikiri najikomba, najipendekeza. Fikiria amekuja Vunjo kule, wakati wapinzani wenzangu wananizodoa, MREMA mgonjwa, MREMA ni marehemu tarajiwa, na alikuwa mgonjwa kweli. Hakuna mpinzani mwenzangu aliyenisaidia, wakanichangia kama mpira wa kona, wakiamini Mungu atawasaidia kuachia hiyo nafasi tupu wachukue kilaini. Lakini Dr. Magufuli alikuwa mgombea wala kuwa rais. Ananijua utendaji wangu wa kazi, akaniambia, MREMA, kwanza tutajali afya yako. Na kweli tangu amechaguliwa ameshinda, serikali yake imenihangaikia sana. Hata uhai nilio nao kama sio yeye, Mungu amenisaidia na yeye. Sasa baada ya yeye kushinda, niliwaambia ni mtu mzuri, ni mtu mwema, mtu mwadilifu. Watu walinibishia, wakanidharau, wakafikiri ndio kikaragosi, ndio kibaraka wa CCM kama tunavyosema. Lakini ameanza kazi, nimesema kazi aliyofanya miaka 3 sasa na mtu aliyekaa kazini miaka 10. Sasa baada ya kuona haya matunda yake, wajukuu wangu wanakula vizuri, wanasoma, watoto wangu wanaendelea vizuri, wanaendelea kusoma. Sasa ninaona nikistaafu, nikiacha, namwachia nani Dr. John Pombe Magufuli? Je, sina uwezo wangu wa kumsaidia umefika kikomo? Hata hao wanaonizodoa kwamba nimechoka, sijachoka. Kwa sababu kile kitendo cha Mwenyezi Mungu kuponya ugonjwa wangu kwa kupitia kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ni dhahiri Mungu ana agenda na mimi ya kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo mimi sistaafu, mradi tu, hata kama niko kitandani, mradi mdomo unasema, mradi maneno yakasema yanatoka, mimi nitaendelea kumsemea huyu mtu mwema tuliopewa na Mwenyezi Mungu ili aendelee kuweko, angalau amalize kipindi chake cha miaka 10, tuweze kuona kwamba hii nchi itafikia wapi.
Kwa sababu nimekaa serikali, naijua hii serikali, najua uwezo tuliokuwa sisi tukiwa marais wa nchi hii au waziri mkuu, naibu waziri mkuu, waziri wa mambo ya ndani. Tulishindwa, lakini mambo haya ameweza Magufuli. Kwa hiyo nitaendelea kumsemea na kumwombea Mungu. Kwa hiyo astaafu mtu hapa na astaafu naenda wapi? Nashukuru sana waandishi wa habari.